Tumetenga wakati ili kwamba tukamwabudu Mungu huyu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Isaya 66 kifungu cha kwanza, Mungu anasema ya kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia yote ni mahali pa kuweka miguu yangu, ama mahali pa kuweka nyayo zangu. Sasa hili linapaswa kuumba picha, uelewe ya kwamba Mungu huyu ni mkuu sana. Mungu huyu amejawa na uweza, Mungu huyu amejawa na nguvu, na ndiyo maana tunapozingatia na kumwabudu Mungu wetu usiku wa leo, nina hakika ya kwamba kuna mambo makuu ambayo yanaenda kufanyika katika maisha yetu kwa jina la Bwana Yesu. Na ndiyo sababu ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 32 kifungu cha 17 anasema, E Bwana, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye Mungu ambaye tumekuja kumwabudu. Elewa hivi msikilizaji wangu ya kwamba huyu Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Alafu anasema ya kwamba kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Na anaendelea kusema ya kwamba hapana neno lililo gumu usiloliweza. Basi ni kusema ya kwamba unapozingatia wito huu wa kuja usiku wa leo, unapozingatia wito huu wa kusahau matatizo ambayo yamekuzingira na kumwangalia yeye ambaye ameumba mbingu na nchi, na ya kwamba hakuna neno asiloliweza. Tunapomwabudu kuna mambo makubwa yanaenda kutendeka. Tunapomuinua kuna mambo ya ajabu yanaenda kutendeka. Na ndiyo maana kauli mbiu yetu ya mkesha wa leo ni kwamba njooni mataifa yote, njooni mbele za Bwana. Sisi wote mahali popote pale ulipo, njooni.